Yaani sio, sitaki kuzungumzia viatu, sitaki kuzungumzia shati, sitaki nini. Lakini mimi tu kufanya naye collab, yani kwa sababu hata nikiandika ngoma simfijai kumfikiria.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sasa kama mtu ambaye sijai kumfikiria leo hii uniambie tena nikafanya naye collab, it means kwamba kuna kujishusha ambayo mimi sitoweza. Yaani
Kasamalu, tuko na Tunda Man. Brother, uko poa?
Niko fresh bwana.
Harakati.
Alhamdulillah.
Voice of Captain. Wewe hutaki ufalme wala nini?
Mimi sitaki ufalme. Ufalme wa nini? Ufalme ushapita za Misri huko.
Wewe ni mbwembwe tuna majina.
Kabisa.
Mtu akisema Tunda Man ana roho pisi sana kuliko wasanii wote, atakuwa amekupatia, amekupa heshima ya roho yako peace.
Ya, kweli niko hivyo. Kiukweli niko hivyo. Na sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kukwambia Tunda Man yuko peace, kwa sababu mimi nafikiri naongea na wasanii wote walionikasirikia na walio hawajanikasirikia.
Tunda Man yuko black and white. Ukizingua anakwambia ukweli, ukifanya vizuri anakusifia. Hekujengee maadui wengi kwa black and white.
Mimi bwana, kwanza mimi adui sinaga, yani simtengenezi adui. Mimi nikisema ukweli, wewe ukiamua kuniweka, wewe ndio uamue kuniweka kwenye kundi la adui au kwenye kundi la urafiki. Lakini mimi kama mimi nikikwambia ukweli, it means nishamaliza shughuli, sio kwenye kundi lolote. Yeah man.
Okay.
Kwa wewe ukiniweka kwenye kundi la uadui, utakuwa wewe ndio umeamua. Kwenda kwenye kundi la urafiki, wewe ndio umeamua.
Okay.
Yeah man.
Sawa. Waimba mziki wa bendi wengi ni washikaji zako?
Baadhi.
Okay.
Yes, baadhi. Yani kwenye mabendi kuna kina Kalala, kina Charles Jazz Baba ni rafiki zangu. Lakini sio wote. Yeah man.
Waswahili huwa wanasema unapomwingilia mtu katika kitu ambacho yeye ameweza kupata kipato, alafu kila akipiga mahesabu huyu anaingia ni bora zaidi, pengine akija kuingia huenda hata mimi ambaye nimetengeneza mizizi atanitikisa kidogo. Mara nyingi baada ya kuji-upgrade huwa tunatengeneza chuki. Nafikiri kibongobongo natujua hiyo. Baada ya kujiboresha kwamba nimepata mpinzani utajenga chuki. Ikitokea washikaji zako ambao wanafanya bendi wakajenga chuki na wewe wakiamini umeenda kuchukua ugali wao, kwa sababu by the way una platform kubwa sana na ni maarufu sana kuliko hata hao wakati mwingine, huoni kama itakuwa ni noma?
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu gani nikwambie? Ni kweli kwa sababu nafanya kitu ambacho nishazoea, yani sijazoea kukifanya. Lakini na uhakika kukifanya mara vizuri zaidi kuliko hata wao ambao wanafanyaga. Point kubwa ni kwamba wao hata wao, kwa sababu mimi bendi ziko nyingi. Kwa hiyo ni kwamba mimi nakuja kuwapa chachu kwamba waongeze, kama kuna kitu wao wamekipunguza basi wakiongeze. Kwa sababu mimi nikija kukifanya nishaangalia wao wamefanya nini, mimi nafanya bora zaidi. Kwa hiyo na wao pia wakija kuniona mimi nafanya kitu gani, na wao pia wafanye bora zaidi.
Okay. Sawa. Bendi yako itakuwa ina dili kwenye nini, makumbi gani? Kwa sababu tunazungumzia bendi bwana, kuna bendi tunaziona Jumatatu Chanika, sio Chanika, yaani unajua wanapumzika lini?
Mimi sifanyi hivyo. Mimi sifanyi hivyo kwa sababu bendi yangu sio bendi ya kupiga kila Jumaa. Kwa sababu kwanza msanii, yaani kwanza Tunda huwezi kumkuta kila Jumaa, yaani kila Jumatano yuko sehemu fulani anapiga kila Jumatano. Kwa sababu kunizoea, kwanza huwezi kukutana na hiyo nafasi kwa sababu sina muda huo. Kwa point yangu, show zangu nimezichange kutoka kwenye mfumo wa playback kuja kwenye mfumo wa live band. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ukisikia sehemu kuna Tunda Man, ujue kuna Tunda peke yake. Lakini sehemu kuna Voice of Captain, ujue kuna bendi ya Voice of Captain. Kwa hiyo point yangu mimi itakuwa nina show ambazo ni
Unajitegemea na Voice of Captain.
kabisa. Yeah, lakini kama umeona mwezi huu yuko Dodoma, yes, ujue ndo Dodoma, akitoka Dodoma hapo umuone tena Dodoma ujue.
Labda miezi ijayo au kibunda kikiki.
Hiyo yaani kikiwa kingi. Lakini huwezi kumkuta tena Masauti hapa kila Jumapili anafanya sana Masauti, huwezi kukutana hivyo. Mimi si bendi yangu haipigi hiyo kila hivyo yani. Kwenye corporate utanikuta, kwenye sehemu muhimu utanikuta na nimelipwa kibunda kizuri na perform. Kwa sababu mtu ba Jumanne hadi Jumatano utalipwa 500,000 500,000 milioni tu. Sasa maana yake nini?
Kwa mfano Tunda bana, bei yake ni milioni 10 kufanya show, sawa? Sisi tuna baa ziko 10 na zote kukupa milioni 10 kila wiki hazishindwi. Ile demand yako ambayo unaitaka. Milango iko wazi kufanya show kila siku?
Hapana.
Kumbuka demand yako ni milioni 10. Jumatatu milioni 10, Jumanne milioni 10, Jumatano milioni 10, Alhamisi, Jumapili milioni 10 10. Kila wiki watu wako tayari kukupa hiyo hela. Na tuna sehemu tofauti tofauti. Yaani leo Chanika, kesho Manzese, Buguruni, wapi. Wote wanakupa demand yako ile na wanafanya muziki kwa ajili ya kupata pesa.
Sasa naangalia na sehemu yenyewe.
So hela tena.
Hela ipo kwa sababu milioni 10 hata nikimwambia mwadau hujanipa ananipa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba teso hela sehemu ina hadhi ya yes.
Kumpata Tunda Man. Okay.
Kwa sababu hata leo hata mimi sehemu ambayo naenda kuenjoy naangalia sehemu ambazo zina hadhi. Sio bwana, umeelewa? Kwa hiyo naangalia sehemu yenye hadhi ya kwamba hii sehemu ina hadhi ya bendi yangu kuja kufanya. Kwa hiyo cha kwanza ina hadhi, okay sawa, ina hadhi. Wanaweza kufika hiyo bei ambayo mimi nataka. Wanafika, nafanya show. Yes.
Sawa. Umeishi vizuri na Ibra, right?
Yes sana.
Sawa. Hapa kati alipitia sekeseke, tunaona kina Bando nini wanamzungumzia kwamba ana miayusho yake, sio korabo hivi na vile. Unavyomfahamu Ibra yuko vile, na kwa sababu una korabo naye kwenye press umesema. Nikasema pengine korabo ya Brother Tunda haijatoka na Ibra naye alikutana nao muziki huo huo. Tuma hela nguo, unatuma, akija anakuja na nguo moja location, mara nyimbo hataki kutoa na kuchelewesha, kwa mujibu wa Bando nilivyosoma. Sio kama yuko hivyo. Wewe pia ulikutana na sekeseke hilo likakwamisha collaboration yenu?
Ah, ba mimi sitakutana na hiyo situation. Mimi bwana nimefanya naye ngoma, nimemtumia tu ngoma, amerekodi verse, amenitumia verse kwa vitu vya kubadilisha, akaenda akabadilisha, tuenda Sinza pale akabadilisha, na nikamapproach kuhusu swala la video, akasema sawa, hakuniambia la nguo, hakuniambia la chochote. Kwa hiyo bwana mimi nilivyo kazi na Ibra nilivyofanya naye hajanisumbua. Sasa sijui kama bado, lakini tulipanga siku ya kushuti.
Video umeshoot bado?
Yeye akaenda kuoa, alikuwa na nini? Alikuwa na harusi sijui ya Burundi sijui wapi. Kwa hiyo lakini tukaipeleka mbele, lakini kama ingekuwa kuna swala la kuniambia lolote angeniambia, lakini hakunisumbua. Kwa hiyo hata hizi mambo zao zinavyoenda, kwa sababu Bando ni mdogo wangu na Ibra ni mdogo wangu. Kwa hiyo inaonekana hao kuna sehemu tu wamepishana kauli kama vijana.
Kama vijana.
Kwa hiyo mimi kama kakao siwezi kusema mwana Bando mzuri au Bando mbaya au Ibra mzuri au Ibra mbaya. Lakini point kubwa ni kwamba kuna sehemu na uhakika 100% watakuwa tu wamepishana kauli. Yes.
Sawa bwana. Yoyote kwenye ukuaji. Bwana MBOSSO kumbe alikuwa anakaa kwako kipindi fulani.
MBOSSO sio alikuwa anakaa, alikuwa anakuja nyumbani.
Anakuja na kuondoka.
Yaani anakuja ni kuja, alikuwa anakuja anakaa pale, yeye msosi nakula.
Siku moja siku mbili.
Yaani ni mdogo wangu ambaye katika makuzi yake, muziki wake, yani niko naye yani. Yes, ni mdogo wangu yani.
Sawa.
Kwa hiyo hata vitu yani vitu vya yani kwanza na imani naye ni muda mrefu tu kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa kwa sababu ana kipaji kikubwa sana.
Okay. Sawa. Una imani naye. Tulifanyaga interview mwaka juzi 2023 Clouds. Nikakuuliza bana, ikitokea what if kuna collab kati yako na mdogo wako Nasibu? Ukasema haitokuja kutokea na hauwezi. Nikakwambia tema mate chini na kweli ukatema. We as a brother, binadamu tunabadilika. Umebadilisha mawazo kwa sababu sisi binadamu na dunia tunapita tu pengine.
Hamna, mimi yani cha msingi yani kwa sababu mimi mawazo yangu vile vile kama sitaweza kufanya naye ngoma.
Viatu vile baada ya kushuka viatu kipindi kile
Yani sio sitaki kuzungumzia viatu, sitaki kuzungumzia shati, sitaki nini. Lakini mimi tu kufanya naye collab yani kwa sababu hata nikiandika ngoma simfijai kumfikiria.
haiwezekani. Okay.
Kwa hiyo sasa kama mtu ambaye sijai kumfikiria leo hii uniambie tena nikafanya naye collab, it means kwamba kuna kujishusha ambapo mimi sitoweza. Yaani kujishusha kwa binadamu kwa sababu inabidi sasa niende nikamuombe, ni kitu ambacho mimi sijabarikiwa hiyo swala.
Pate process nini?
Yaani sijawahi
Licha kwamba Butale ni mtu wako.
Babu Tale ni mtu wangu na mimi ningeamua kufanya naye, ningeamua kweli, nimeamua kufanya naye, nafanya naye, mimi ndio sitaki. Kwa sababu katika muziki wake mimi nimeplay part kubwa sana.
Nasibu.
Kubwa. Kubwa, yani kubwa sana. Ili nenda kamwambie ile sisi tunasambaza, mimi na Mr Blue tunasambaza CD kama vile sisi ndo mameneja. Kuhakikisha tu mtu anapata nafasi. Sasa ushajitoa, Afu amkuja kuwa so mwanao, yani ghafla, yani hujui kosa lolote, alafu bado tu mnachuniana, afu tena bado wewe uende kujishusha. Ah jamani,
Unasikia maneno tofauti pengine na kuzungumzia.
Yani mimi sijasikia, lakini nini siwezi kwa sababu unaona kabisa kwamba mimi siwezi kujishusha kwa mtu ambaye naona kabisa, kwa sababu yule kuwa na hela na kuwa na heshima ni vitu viwili tofauti. Harmonize ana hela na ana heshima pia. Umeelewa point yangu? Ni dogo ambaye leo kesho, yaani tena nikimwambia tu bwana nakuja, anipi hela na hela nazo, lakini respect ambayo unaipata kwamba mdogo wangu ameniheshimu. Sitaki hela, nataka hela nini?
Value heshima yako.
Yes, ni heshima tu, kwa sababu huyu brother amesha kunisupport. Mimi Harmonize sijai kumsupport kwenye muziki wake, lakini heshima alionyesha ni kubwa. Juzi nimeenda nimwambia tu bwana, kwa sababu kwa siku tukutana nikamwambia kwa sababu bwana nazindua bendi yangu Voice of Captain.
Voice of Captain.
Yeah, akasema Vitunda, so case. Kwa hiyo juzi kati tu hapa nimeenda, bwana tupige bwana tangazo bwana kama nitakuwepo. Yaani yeye sio mimi mtu kama wewe ushakuwa mtu kama afu kastopisha kila kitu. Yaani pale kwako tumeenda kukuta kuna watu. Kastopisha watu wote kama mimi na jambo na brother, ngoja malizane naye. Ndio tuendelee na watu wengine. Na kweli mtu kachukua tu simu bana record, kachapa tangazo, oya magari yote nawasha haya, nakuja nayo. Sio hapo ntangu mnielewa. Yaani mtu ana hiyo tu mimi nataka. Yes.
Tumalize na hili afu tumpe shabiki yako kidogo hapa nafasi. MBOSSO anadogeshwa, wanamfanya kuwa mdogo, wanambebesha chuki ambazo pengine dogo hastahili kupewa.
Yaani ujue hata ujue mtu hata kama akikufanya wewe mdogo na wewe sio mdogo, ujue huwezi kuwa mdogo hata mtu akikufanya. MBOSSO alikuwa mdogo, alikuwa mdogo, lakini this time MBOSSO sio mdogo tena.
Sio yule ambaye ulimzoea.
Kwa sababu mimi leo nakwambia hivi, MBOSSO anaweza kusimama stage yote na mtu yoyote na akabato naye.
Pengine akawakalisha.
Yani tofauti kwa usione kubwa. Sio tango tena MBOSSO bora Harmonize ana hiti nyingi. Lakini MBOSSO sio mdogo tena. Ndio maana nikamwambia hivi MBOSSO kwamba wewe ushakuwa, yani umekuwa, it means this time sasa ndio utajua sasa nini maana ya kutoa nyimbo hiti, nini maana sijui ya kufanya hivi, nini maana kuhifadhi hela. Yani sasa hivi ndio utajua sasa muziki unakupeleka wapi na muziki unamaanisha nini katika maisha yako. Na ndio maana MBOSSO nimemwambia hivi, sikuongea maneno mengi, kama mdogo wangu umekuwa.
Swala la mikopo, boss kumkopesha mfanyakazi akaamua kuweka wazi, na swala la kusema kwamba hata wewe msanii wako kutoka Bagamoyo kutoka alivyotoka hukutaka mimi nifanye naye collaboration, ukiamini kwa sababu gani ametoka. CEO brother ambaye mdogo wako ametoka kuzungumza siri za mdogo wako kumkopesha pesa na kumjengea chuki kwa msanii ambaye ametoka, imekaa sawa au ndio kwenye jaribu ya kujiweka sawa mwenyewe pia kama tajiri?
Yaani hapo ni swala ambalo mimi sikupenda tu, amekosea au sio bwana? Ni kitu ambacho amekosea, lakini mimi nimependa kwamba MBOSSO pia naye hakuonyesha kwamba, sababu mimi nina imani, yaani nina imani 100% kwamba MBOSSO ana vitu vingi kwa bosi wake, angeweza kuvisema na dunia kama yeye tofauti. Lakini mimi ninavyokuambia, hata wamkere vipi yule mdogo hawezi kuongea, na namjua, maana hata uko ya moto kuna vitu alikuwa anafanyiwa na pia angeongea mtu, lakini alikuwa ongei na still alikuwa star. Kwa hiyo yule hana koromero la kuongea ongea.
Mwalimu wa nidhamu aliitwa mjana mpaka mwalimu wa nidhamu.
Yaani mimi si mwalimu si, lakini yule hana hilo swala. Yaani yule atakaa nalo tu moyoni na atakufa nalo. Yeah man.
Sawa. Huyu shabiki yako eh?
Eh bwana.
Bwana unaitwa nani?
Kaweji wa Pachani.
Nani?
Kaweji wa Pachani.
Jina lako hilo?
Eh.
Okay, sawa. Wewe umeanza kumfuatilia Tunda ukiwa na umri gani pengine?
Mdogo sana.
Miaka mingapi?
5.
Okay. Sawa. Leo umeona na Tunda mara ya kwanza hapa. Unamwambia kitu gani kwanza?
Nimekuja nilisikia yeye anafungua bendi. Kasema kama anafungua bendi, mimi kama shabiki wa Simba kindakindaki. Kwa hiyo nikampe mkono ndugu yangu TUNDA MAN, shabiki wa Simba. Kasema ngoja nikampe mkono ndugu yangu TUNDA MAN. Kwa hiyo niende, huyu ndo ndugu yangu wa Simba Sport Club. Ehe, bosi wake Mo Dewji. Nampa hongera sana, ameshusha chuma.